Hii ni Perfect TV na mimi ni Uncle Perfect on Point. Usiache kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii kisha una turn on notification ili twende sawa na kila nitoapo update uwe miongoni mwa watu wanaozipata kabla hata hazijatapakaa sana. Leo ndani ya Perfect TV ninayo mada moja nakuja kukumbusha kuwa pale unapopata jambo baya usiweze kuifikiria sana. Je, ni mara ngapi mambo mabaya yametupeleka pabaya? Hilo ndo somo nililokuwepo nalo leo. Mara nyingi watu tunashindwa kuishi kwa furaha na kuipoteza amani tulionayo miongoni mwetu kwa watu ambao ni wako karibu yetu. Kwa sababu tu waliweza kutufanyia mambo mabaya, tunashindwa kuwaamini tena na tena na mara nyingine tena. Hii ni kitu ambacho kinaweza kukusababishia wewe kuishi kwa msongo mkubwa sana wa mawazo. Leo nakuja kukukumbusha kuwa pale unapopata jambo baya au unapotendewa jambo baya usiweze kulikumbuka zaidi. Kumbuka hata yale mema aliyokufanyia huyo mtu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ubaya kwa mtu kila siku pasipokuwa na uzuri ndani yake. Huenda tu aliteleza kukufanyia hivyo au hakudhamiria, lakini alijikuta amekufanyia hivyo. Mioyo yetu sio migumu kama mawe, mioyo yetu ni miepesi na ni milaini. Hivyo tuweze kuwa na roho ya kusamehe ili tuishi kwa furaha, maana kitu kikubwa binadamu anachohitaji kuwa nacho ni furaha zaidi ya kitu kingine. Furaha ndo nguvu halisi ya upendo ulioko miongoni mwa binadamu. Wewe kama huna furaha, naamini hata upendo utakuwa ni kidogo ndani yako. Hivyo basi tujitahidi kupata taarifa zilizo njema ndani ya mioyo yetu na katika maisha yetu. Mfano, lilivyotokea janga la korona, watu wengi tuliamini kwamba korona inaua, lakini akatokea mtu akatwambia hapana, msiogope. Baada ya kupata taarifa njema ya usiogope, hivyo basi hata sisi tulikaa kidete, tukasimama kwa pamoja na hatukuogopa kamwe, mpaka leo tulishinda. Je, wewe mara ngapi binadamu mwenzio au rafiki yako kakukosea tu au kakuongopea, kakusemea uongo, hutaki kugeuza shingo yako na kumsamehe? Hapana. Leo tuijue nguvu ya msamaha na msamaha ni nini. Mimi ni Uncle Perfect on Point na hii ni Perfect TV Online. Usiache kusubscribe. Asante.